Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mambo yanazidi kuwa mambo. Harmonize bana akatia neno baada ya video ya Cheche kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube siku ya jana majira fulani hivi asubuhi. Nadhani nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kukujuza taarifa hiyo. So Harmonize ametia neno baada ya video hiyo kuondolewa, na jibu lake baada ya kulisoma, da nimebaki mdomo wazi jamani. As you know, siku ya jana majira fulani hivi asubuhi, nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kukujuza taarifa hii ya video ya Cheche kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Iliondolewa kwa madai ya kimiliki ambayo yalitolewa na jamaa mmoja anaitwa Tony Anthony. Ujamaa ni mtu asiyejulikana, ukisearch hiyo channel huwezi kabisa kuipata, utapata channel nyingine kadha wa kadha ambazo hazihusiani kabisa na mambo ya mziki. So ujamaa ni mtu asiyejulikana. Unajua mara nyingi mtu kama kitu ni chako basi it's better ujitokeze wewe mwenyewe alafu useme kikitu ni changu. So jamaa huyu ukimsearch bana huwezi kabisa kumpata. That's why nawaambia kwamba ni mtu asiyejulikana, na huenda ni mtu tu ambaye ananongwa halafu amejificha kwenye hilo jina la Tony Anthony kuwatia rungu au kuitia rungu video ya ngoma ya Cheche. Sasa kuna shabiki mmoja amecomment kwenye moja kati ya post ya Harmonize, alisema kwamba video ya Cheche imefutwa bwana. So alikuwa anamwambia Harmonize kama alikuwa fahamu inabidi alijue hilo, kwamba video ya Cheche imefutwa huko kwa wazee wa kukopi. So anamuita Zuchu pamoja na Diamondplatnumz ni wazee wa kukopi. That's why video ya Cheche imefutwa kwenye mtandao wa YouTube. Shabiki huyu anafahamika kwa jina la Aucho Bill. Then Harmonize akaja kumjibu kwa kumwambia kwamba, akaanza kwa kumtag kwanza Aucho Bill, sasa kilichokufurahisha nini bro mpaka ulete hizi habari kwa shamra shamra? Alafu akaweka alama ya kuuliza, au lihisi ndio utanifurahisha? Ajali kazini, kukopi ni kawaida, hasa ukiwa umefanya mambo mengi, ubongo ni kawaida kujaa. Harmonize ana vinyembe. Harmonize hiki si kibomu kabisa jamani. Jamani, hakuishia hapo, akasema kwamba kwa uwezo wa Mungu itarudi, tuhurumiane jamani, tuione pepo ya Mungu, one love, akika emoji ya tembo. So ukisoma vizuri jibu lake hilo, mwanzoni ameanza vizuri kabisa, alafu mi baada ya mwanzoni kuona hivyo da nikajua mwamba sasa hivi ameingiwa na roho wa Bwana na hataki mambo ya vibomu vibomu. Lakini baada ya kuendelea, ukianza kusoma kuanzia sasa, kilichokufurahisha wewe bro ni nini mpaka ulete hizi habari hapa kwa shamra shamra? Ukisoma kuanzia hapo mpaka hapo, unaweza kusema da, jamaa ameingiwa na roho wa Bwana sasa hivi harushi vibomu. Lakini ukisoma chini, ukizidi kuteremka chini, au lisi ndio utanifurahisha, ajali kazini bwana, kukopi ni kawaida, hasa ubongo ukiwa umejaa. So anamaanisha nani ubongo umejaa? Kwamba amefanya mambo mengi alafu ubongo umejaa. So Diamondplatnumz ndo amefanya mambo mengi, kwa Zuchu hajafanya mambo mengi. So anamaanisha kwamba Diamondplatnumz amefanya mambo mengi, right now ubongo umejaa. So kukopi ni kawaida ukiwa umefanya mambo mengi alafu ubongo ukajaa. Harmonize. Da. Jamani, vibomu ni kawaida tu right now. Ukisoma vizuri kuna sehemu anasema ajali kazini. Kuna point moja alishawahi kuizungumza Diamondplatnumz, ilikuwa ni jibu, alikuwa anamjibu shabiki yake kuhusu Harmonize kuanguka. So baada ya kuambiwa Harmonize ameanguka, akasema ajali kazini. So na yeye akasema hapa ajali kazini, kukopi ni kawaida, hasa ukiwa umefanya mambo mengi na ubongo ni kawaida kujaa. Jamani. Wewe hilo jibu la Harmonize unalionaje jamani? Lina kibomu ndani yake au halina kibomu? Ameandika vizuri tu. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekiandika kuhusiana na video hiyo ya Cheche kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Imeondolewa kwa muda tu, ila itarudi. Ni swala la muda tu, ila itarudi. Ukijaribu kuangalia vizuri hii copyright claim by Tony Anthony, utagundua wazi kwamba ujamaa sidhani kama yupo, sema tu huenda ni kitu ambacho kimeundwa ili kifanye hilo tukio la kuiondoa hiyo video au ngoma ya Cheche kwenye mtandao wa YouTube. Sasa hatuwezi tukajua ni nani amefanya hicho kitu, hatuwezi tukajua. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri kuanzia audio mpaka video, sidhani kama kuna kitu kimekopiwa. Tanasha pamoja na uongozi wake walikuwa wanalalamika kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yametumiwa kwenye hiyo ngoma ya Cheche ambayo ni tekero tekero, lakini maneno ya kawaida tu ambayo Hayawezi kumfanya mtu aclaim kitu kama hicho na video ya mtu ishushwe. Kama ingekuwa ni Tanasha basi angeclaim audio ndo iondolewe, lakini audio still up to now ipo. So video according to bwana Tony Anthony sijui ni nani, that's why nakwambia kwamba ni mtu asiyejulikana cause up to now hatujamjua bado na hajajitokeza. Basi video ndo ina shida cause up to now audio still bado ipo. So Tanasha sidhani kama amehusika kwenye hili, labda amehusika ila sisi hatujui, lakini sidhani kama amehusika kwenye hili. Huenda kuna baadhi ya watu tu wenye nongwa. As you know, sio kila mtu atakuwa na roho nzuri kwako. Kuna baadhi ya watu wananongwa, basi wameamua kutumia njia hiyo kuiondoa hiyo video. Na utaratibu wa YouTube bahati mbaya ni kwamba mtu anapopeleka malalamiko yake, wao waga wanaizuia ile video kidogo kwa muda ili wafanye uchunguzi wao na wewe pia uthibitishe kwamba hicho kitu ni chako, na baada ya kufanya wao uchunguzi wao, basi mzigo utarudi hewani as normal as usual, na watu wataendelea kuchecheka cause mzigo ni Cheche, so Cheche zitaendelea kutoka. Ni kitu cha kawaida sana according to taratibu wa YouTube wao wenyewe. Ukipeleka malalamiko wao wanakizuia kidogo kile kitu, alafu wanakusubiria na wewe uappeal. So ukiappeal na wao wakifanya uchunguzi wao wakajiridhisha kwamba huo mzigo bana kweli ni wa kwako, haujakopi, basi ule mtu ambaye alikuwa ameclaim ndo cha moto atakiona, lakini wewe mali itarudishwa kwenye YouTube channel yako na mzigo utaendelea kuwa hewani. Ni swala la muda, linachukua muda kidogo, kwa sio jambo dogo kuangalia side hii na side hii, alafu waone nani ana makosa na nani hana makosa. So mzigo utarudi muda wowote kuanzia sasa, huenda tunao mzigo umesharudi hewani, lakini mzigo wa Cheche najua kabisa utarudi kama kweli bwana Tony Anthony hana kimiliki na video ya ngoma hiyo ya Cheche. Ukijaribu kuangalia vizuri ile video, sidhani kama kuna sehemu wamekopi, lakini kuna baadhi ya style pamoja na the way ambavyo Diamond Platnumz amevaa yeye mwenyewe. Uzuri alikiri kwamba amekuwa inspired na jamaa mmoja anaitwa Usher Raymond, ni msanii kutoka huko nchini Marekani, nadhani mnamfahamu wote. So amekuwa inspired na aliandika akamtag kabisa pale kwamba Usher Raymond role model. So ni role model wake kwenye hiyo ngoma ya Cheche. Alikuwa inspired na kuamua kuvaa kama Usher, pamoja na some moves pia alikuwa anazichukua kama Usher. So hajaiga bali alikuwa inspired na Usher Raymond. Lakini swala hili ambalo baadhi ya watu wanalizungumzia kwamba kuiga na vitu kama hivyo, sidhani kama linatakiwa kuchukuliwa serious cause nimeshawaambia tayari utaratibu wa YouTube, na Kim pia ambaye ni IT au mtu ambaye anaongoza ile digital department alishazungumza before akasema kwamba ni swala la muda tu na mzigo unaweza kurudi hewani muda wote kuanzia sasa, ila Harmonize anasema kwamba kwa uwezo wa Mungu itarudi, tuhurumiane. Kumbuka Harmonize amekuwa akikutwa na maswaibu kama haya sio mara moja, ni mara mbili nadhani. Video yake ya Uno iliondolewa na video yake nyingine pia ikaja kuondolewa. Kuna video yake nyingine moja ile ambayo alitumia beat ya Rosa Ree iliondolewa pia kwenye mtandao wa YouTube baada ya Rosa Ree kuclaim. So yule alikuwa ni mtu anayejulikana, lakini huyu jamaa Tony Anthony ni mtu asiyejulikana, so huenda ni mtu tu ameamua kuwafanyia hivyo kidogo kupunguza makali ya video ya ngoma ile ya Cheche. All in all, wasanii wetu wote ambao wanafanya vizuri hapa East Africa tuendelee kuwasapoti na watafika kule ambako wanapataka wanataka kufika. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.